And where they're going.
Biblia inatuambia kwamba tukumbuke, tukumbuke ni wapi na tujue tuko kwenye anguko.
The Bible tells us, remember, remember. And to remember you are falling.
Unaweza kusema kanisa liko kwenye anguko vipi?
That the church has fallen. How?
Kwanza kanisa limeacha upendo wa Mungu.
First of all, the church has left the love of God.
Upendo wa Yesu ndani ya kanisa hakuna tena.
The love of God within the church, there is nothing.
Hapo kanisa limeanguka.
Right there, the church has fallen.
Kanisa wanaona ya kwamba nimefanya kazi kubwa, ninahudumia watu, mimi ni mtoaji mzuri kanisani, lakini huku anashindwa na kujikontrole maisha yake.
Even we doing the good work, and you forgive others, and you give the church, but here they cannot control their own life.
Hapo ndipo kanisa linaangukia, halijui wapi walipoangukia.
That's where the church has fallen. They do not know where they have fallen.
Na kama tukisema kanisa, kanisa si hili jengo tu.
And when we say church, the church is not a building, but the church is you and I.
Kanisa ni wewe na mimi, ndio kanisa la Mungu.
We are the church.
Kanisa, wewe Mkristo, wewe na mimi ndiyo hekalu takatifu la Bwana.
The church is you, Christian, you and I. That is the holy temple of God.
Na hekalu hilo takatifu limeharibiwa, limeharibiwa na yule ibilisi.
And that temple of God, it has been dirty because of the devil.
Yaani analeta mambo mengi ya kupotosha watu wa Mungu.
He brings many things to make people get lost.
Analeta mambo mazito ibilisi ya kuangusha kanisa la Bwana.
He brings heavy things to make the church of God fall.
Tusikubali kuangushwa, tusimame imara.
Let's not agree to be fallen, but let's stand firm.
Unakuta mtu ni Mkristo huyu, lakini ajue hata kuomba anapolala, anapoamka ajue hata kuomba, sema wala hata maneno mawili.
You see, there's a Christian, but they do not know how to pray even when they go to bed or when they wake up, they don't pray. Not even two words.
Analeta Bwana, ukiomba kuomba ndio nini? Niko Mungu atakuwa tu pamoja na wewe.
When they pray, what is praying?
Anakuletea buzuri buzuri kwa sauti nzuri sana.
They keep on bringing you good things when you start to pray with a good voice.
Lakini kanisa lingesimama kwa kuomba Mungu, lingesimama kujikita kwenye maombi, lisingeangushwa na yule ibilisi.
But the church, it has stand by praying, in standing through prayer. Without prayer, they won't be fallen.
Ana mambo mengi.
And the devil has many things.
Kwanza ana wivu na wewe mwanadamu.
He is jealous of you human.
Wivu yake wewe uliumbwa, yeye tayari ameshakuwa.
You were created while he was still there.
Kwa hiyo yeye aliumbwa, wewe yeye uliumbwa, yeye ameshakuwa pale.
So you were created while he was still existing.
Tena wewe unawekewa uzima wa milele, unawekewa uzima wa milele, yeye anawekewa moto wa milele.
And you're going to have eternal life. And he is going to be condemned with fire forever.
Hapo anaingiza wivu, anaingiza chuki kwa Wakristo.
So every day he brings hate.
Na wivu yake ni kusema ya kwamba hawezi kuhukumiwa yeye peke.
And his hate is to say he cannot be judged alone.
Lakini Mungu hakuumba mwanadamu ili mwanadamu ahukumiwe.
But God did not create a human for him to be judged.
Aliumba mwanadamu amsifu Mungu, na siku moja atakuwa pamoja na Bwana.
But he created a human to praise him.
Lakini tutahukumiwa kulingana na mioyo yetu na matendo yetu.
But we will be condemned by our own ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome soma Wafalme, soma Ufunuo hiyo sura yake ya 2 tu mstari wake wa 5, tuone kama panasema nini. Mstari wake wa 5, Ufunuo ni hapo hapo tu, ni hapo hapo tulipo. Mstari wake wa 5.
Ufunuo 2:5 nasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka,
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka,
Remember where you have fallen.
ukatubu,
ukatubu,
Repent.
ukayafanya matendo ya kwanza.
And do the works you did first.
ukayafanya matendo mema.
Lakini usipofanya hivyo,
Lakini usipofanya hivyo,
Otherwise, I will not come to you.
naja kwako nami nitaondoa
naja kwako mimi Mungu, naja kwako, nitaiondoa kinara.
I will come to you and remove the lampstand.
kinara changu katika mahali pake usipotubu.
Nitaondoa kinara chake katika mahali pake.
I will remove the lampstand from its place.
Matokeo yake, kama haukujitambua, kama haupendi kukontrole maisha yake, yeye Mungu atakuja kwako na kuondoa kile kinara.
The outcome, if you did not understand yourself, he God himself, he will come to you and remove the lampstand from his place.
Na ukiondolewa kinara, unabakia nini?
And when you remove the lampstand, what are you going to stay naked?
Unabakia uchi, unabakia hauna Mungu tena. Yaani ule uwepo wa Mungu
You're going to stay without God.
The presence of God that was within you, God is going to take that presence from you and you're going to stay empty.
ulio ndani yako, Mungu atatoa ule uwepo na unabakia bure. Na akitoa huo uwepo wake, wewe tayari umetekwa nyara, tayari umekuwa mikononi mwa Ibilisi, kwa sababu ule uwepo wa Mungu hauna tena ndani yako.
And when he takes his presence away, you have been taken or for the captive by the devil. Because the presence of God is not in you anymore.
Tujitahidi sana, tujitahidi sana kabisa, ili tuwe tuna kontrole maisha yetu.
Let's try hard. Let's try hard so we can control our lives.
Tusione dunia inatupenda, dunia inachukia walio ndani ya Yesu.
Let's not see that the earth loves us. The earth hates those who are in Christ.
Yesu akitoka ndani yako utakuwa wapi?
If Jesus goes from you, where are you going to be?
Ni vizuri Yesu akae ndani yako, kwa sababu alisema kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, na nilipo mimi nanyi mtakuwepo.
It's good when Jesus lives in you, because he said, see within me and I in you, and where I will be, so you will be.
Sasa Yesu kama hayupo tena ndani yako, sasa utakuwa wapi?
So if Jesus is not in you, where are you going to be?
Na alisema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, na nilipo mimi na ninyi mtakuwepo.
And he said, in me, and I in you, and where I be, that's where you will be.
Akitoka ndani yako, ule uwepo ukitoka ndani yako, utakuwa wapi?
If he can go away from you, and that presence away from you, where you going to be?
Hiyo ni swali kwetu.
That is a question to us.
Wapi utakuwa na wapi utaishi?
Where you going to be? And where you going to live?
Kanisa la Bwana, tuko kwenye anguko.
The church of God. We are falling.
Ni vizuri tujitahidi tusimame imara.
It's good to try and stand firm.
Tusione ulimwengu unatupenda, ulimwengu unatuchukia.
When we don't look at the earth, they love you. The world hates you.
Nikisema ulimwengu hautupendi ni yule shetani na maajenti wake.
When I say the world does not hate you, that's he hate you.
Hawatupendi, wanatuchukia kwa sababu wanajua siri ambapo Mungu aliweka kwa ajili yako wewe mwanadamu.
It's the devil and his angels. They hate you because they know the secret that God has put within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wanajua siri ambayo Mungu alituwekea.
They know the secret that God has put for us.
Sisi tumewekewa uzima wa milele na yeye hata amewekewa moto wa milele.
We have been given eternal life, and he has been condemned with fire life.
Huyu mtu atawapenda kweli? Hatawapenda.
It's not going to love you.
Ni lazima afanye bidii zote zile za kuangusha watu wa Mungu, na watu wa Mungu wanaanguka.
He has to do his work and try to make the people God fall. And his people are falling.
Unakuta kanisani usharati unajaa, utetani unajaa, kutokuheshimiana hakuna.
You see a church has procrastination. There is gossip. There is no respect within the church.
Hayo yote imeletwa na nani?
Who has brought that?
Fulani alisema hivi na hivi alivyosema hivi, na mimi nitakuwa sasa hivi.
And they say this and they say I'm going to be like that.
Yameletwa na nani?
Who has brought that?
Alikuja ili aangushe kanisa la Mungu tupate kuhukumiwa pamoja naye.
He fell so he can make the church fall.
Tuwe chonjo sana
Let's be aware.
na tusimame imara kweli.
And let's stand firm.
Tuko katika nyakati za hatari,
We are in a bad time.
tuko katika nyakati za mapambano.
We are in time of fighting.
Tusione tunacheza na dunia, tunaona mwanga wa dunia, lakini tuko katika mapambano makubwa.
Let's not see that the earth will fighting, but we are in war.
Na mapambano hayo, kama hatujikite kwenye maombi na kumwambia Mungu atusaidie, na kumwambia Mungu atusaidie, atuwezeshe,
And that war, if you do not go and cover it up in prayer and tell God to help you and to cry to God to help you and to enable you, you cannot go nowhere.
hatuna pa kwenda. Najua wamama mlio hapa mnanisikiliza.
I know mothers who are here who's listening.
Hata ndani ya nyumba zetu shetani anatuhudumia sana, wakina mama.
Even in our homes, the devil come and minister.
Anatuhudumia sana sana.
They come and minister.
Wengi hapa hakuna heshima kwa wamewe, hakuna.
Many people, there's no obedience between them and their husbands.
Bwana yake hata aseme kitu yeye hawezi sikia.
Even if the husband says something, they don't listen.
Hayo yote yameletwa, mafundisho yameletwa na nani? Na hivi amefanya hivi na mimi nitamkomoa hivi.
Oh, he's going to do this, but I'm going to do against him.
Mkristo, umwambie bwana yako aseme nitamkomoa.
A Christian, you tell your husband, I'm going to go against him.
Hapana. Hiyo inaletwa ni mafundisho ya Ibilisi, kwa sababu uhukumiwe pamoja na usikie unafanya hivyo, lakini hautakuwa na toba ya kusema niombe bwana yangu msamaha, au niombe ndugu yangu msamaha, au niombe mke wangu msamaha.
That is the teaching of the devil. You are doing that, but you're not even going to go and ask for forgiveness or to go ask your wife for forgiveness.
Mimi juu ni mwanaume sikuwake na kosa, wewe hauna mwanadamu.
It's good that the husband does not sin because he's a human too.
Biblia inatuambia ya kwamba tusimame Kanisa linaanguka bila kujua wanaangukia wapi.
The Bible says, Let's say the church is falling without knowing where it's falling.
Wanaona tu mambo yote ni sawa, lakini tuko katika mapambano makubwa.
They see that things are the same, but we are in warfare.
Tuko katika mapambano makubwa.
But we are in warfare.
Tusome Wafalme wa Pili.
We're going to read in 2 Kings.
Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wake wa sura yake ya 6 mstari wake wa 5.
2 Kings, verse 6, chapter 6, verse 5.
6:5 inasema,
6:5 Wafalme wa Pili.
lakini mmojawapo alipokuwa katika kukaa boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Ndiyo.
Akalia akasema, ole wangu, ole wangu, kwani kiliazimwa kile.
Akalia sana akasema, ole wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hawa ni wana wa manabii.
These are the prophets.
Walikwenda mtoni kukata miti.
They went to the lake to cut trees.
Yule mmoja alipokuwa anakata mti,
And when one person was cutting the tree,
chuma la shoka likadumbukia ndani ya maji.
the head of the axe fell in the river.
Alilia sana na kusema, ole wangu mimi, shoka la watu ni la kuwazima.
And he cried very much. And he said, oh my God, because this axe was borrowed.
Alipokuwa analia hivyo, mtumishi wa Mungu akafika, akasema, ni nini shoka la kuwazima limeanguka ndani ya maji?
And when he was crying, the servant of God passed by. And he said, what's going on? He said, the axe that was borrowed fell.
Akamwambia ya kwamba shoka hilo limeangukia wapi?
And he said, the axe, where did it fall?
Kwa sababu alijua mahali pa shoka lilipoangukia.
Because he knew where it had fallen.
Akamwambia mtumishi ya kwamba shoka limeangukia hapa hapa.
And he said, the axe has fallen here, here.
Mtumishi wa Mungu alifanya nini?
And what did the servant of God say?
Alikata mti,
He went and cut a tree.
akakamata ule mti akatumbukiza pale pale, na shoka likaelea juu ya maji.
And he took that tree and put it where the axe was.
Bwana Yesu asifiwe.
And that axe came floating on top of the river.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shoka likaelea juu ya maji.
And the axe was floating on the water.
Isingekuwa amesahau, asingeweza kujua shoka limeangukia hapa, lisingeelea juu ya maji.
He did not know where the axe fallen. He did not fall.
Lakini kwa sababu amejua shoka limeangukia hapa hapa,
Because he knew where the axe had fallen,
ilikuwa ishara kubwa na ulikuwa uwezo mkubwa wa Bwana wetu Yesu Kristo.
it was a big sign. And it was a great might.
Inamaanisha kwamba hata kama unafanya dhambi zako, hata kama unafanyia ndani ya maji,
Meaning, even if you do your own thing and you are falling in the water,
jua ya kwamba ukitambua nimeangukia hapa, Bwana wa huruma atazikamata zile dhambi zako na kuosha dhambi zako, na wewe utabakia huku huru.
know that if you understand, I have fallen here, the God of mercy is going to take and forgive you.
Bwana Yesu asifiwe.
And you're going to stay free.
Tukumbuke shoka ni chuma.
Let's remember an axe is an iron, and it's a heavy iron, but it floated on the top of the water
Shoka ni chuma kina kilo, lakini kilielea juu ya maji kupitia uwezo wa mti.
through the power of a tree.
Ule mti unamaanisha ya kwamba mti, Biblia inasema ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo mti, kwa sababu yeye ni mkate, yeye ni maji ya iliyo hai, yeye ni mti wa uzima.
And that tree, it means that it said that tree is Jesus, because he is a bread, and he is the living water, and he is a living tree.
Iko pale pale
He is still there
kwa kukusamea wewe ukitambua.
to forgive you if you understand.
Mti ulikuwa ishara kubwa sana, ishara kubwa, ulikuwa uwezo mkubwa wa Bwana wetu Yesu Kristo.
The tree was a big sign. A big sign. It was a great miracle of our Jesus Christ.
Na kupitia mti huu huu hata wana wa Israeli,
And through that tree, even the children of Israel,
walipata mazuri kupitia mti huu, walipata maji mazuri kupitia mti huu.
they received good through this tree. They received good through this tree.
Na naye shikamana na mti huu ana heri.
And those who stay with this tree, they are blessed.
Ukishikamana na mti una heri, ndugu yangu.
If you continue to hold on to the tree, you are blessed.
Ni vizuri tushikamane na mti
It's good to continue to hold on to the tree so you may be blessed.
ili tuwe na heri. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Amen.
Ashikamanaye na mti huu ana heri.
Those who continue to hold on to the tree, they're blessed.
Ndio Methali inasema, tusome Methali tusikie anasema nini hapo.
That's what
Methali sura yake ya 3 mstari wake wa 8.
Proverbs 13, verse 8.
3:8 inasema, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Nasema Mithali 3:8.
Haya, 3:18.
18. Okay. 18 inasema, yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, anaheri kila mtu ashikamanaye naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yeye ni mti wa uzima, na mtu yule ashikamanaye na yule mti ana heri.
She is a tree of life. And those who embrace her, they are blessed.
Mti huu ulifanya kazi sana.
This tree, it does great work.
Nilisema hata wana wa Israeli walipata maji mazuri kupitia huu mti.
I said to the children of Israel, they received good things through this tree.
Walipofika sehemu ya maji machungu,
When they got to a place with bitter water,
wakalia, Musa, tuko wapi? Tufanye nini? Tunakufa na kiu.
and they cried, Moses, we're gonna die with thirst, because the water is very bitter.
Maji ni machungu sana. Bwana akamwambia Musa akate mti, chonga juu ya male maji.
And the Lord told Moses, cut the tree and put it up of the water.
Maji yakawa matamu kupitia mti.
And the water was very tasty.
Wana wa Israeli wakanywa maji pamoja na mifugo yao, wakarizika.
And the children of Israel, they drank the water and they were satisfied.
Yaani ashikamanaye na huyu mti ana heri, ana uzima wa milele.
So those who embrace this tree, they are blessed and they have eternal life.
Ashikamanaye na mti ana uzima wa milele. Lakini hautapata huu uzima kama haujitambui.
But you cannot receive this eternal life if you do not know yourself.
Uzima utapata wale ambao wanaojitambua, wanaojielewa.
Those who will receive eternal life is those who understand themselves, those who know themselves.
Kanisa hatuelewi tulikuwa wapi na tuko wapi na tutaenda wapi.
The church don't know where we were and where we are and where we're going to go.
Tukielewa hilo,
But if we understand that, we are blessed.
tuna heri mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mti huu tunasema mti huu ni Bwana wetu Yesu Kristo.
This tree. We said this tree is the Lord Jesus Christ, who did a miracle to the Israelites.
Alifanya ishara kwa wana wa Israeli. Tusome
Let's read it in Exodus
Kutoka sura yake ya 15 mstari wake wa 23
chapter 15, verse 23.
mwisho wake 25.
I go to 25.
15 23 25 mwisho.
Exodus 15, verse 23. I go to 25.
Kutoka
Exodus.
15:23 inasema mpaka ngapi?
mpaka 25.
Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, akamnywesha, akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Amen.
Walipofika wana wa Israeli sehemu inayoitwa Beheri, wakakuta maji machungu, wakamlilia Musa.
When they got to Mara, and they met bitter water, and they cried to Moses.
Musa akamwambia Bwana, Bwana akamwambia Musa, kata mti,
And the Moses told the Lord. And the Lord told Moses, cut the tree
weka ndani ya hayo maji.
and put it within the water.
Musa akafanya hivyo, yale maji yakawa matamu.
And Moses did that. And that water became drinkable.
Israeli wakanywa maji pamoja na mifugo yao, wakarizika, wakasikia utamu.
And the Israelites drink that water. And they were satisfied.
Na tulisema ule mti ni Bwana wetu Yesu Kristo.
And I said, that tree is our
Yaani
We're not going to receive blessing without embracing the tree.
Mti ni ishara kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo.
And that tree is a symbol of Jesus Christ.
Tushikamane na mti, na kwa kushikamana na mti ni lazima ujichunguze, utengeneze maisha yako.
Let's continue to hold on to the tree. And we continue to hold on to the tree. You must search yourself and to fix your life.
Watu wengi wanashindwa na kutengeneza,
Many people, they cannot even fix their life.
na kwa sababu tunashindwa na kutengeneza, na ndiyo maana tumetekwa nyara, na ndiyo maana shetani anatuhudumia saa zote.
And because we cannot repent, that's why we have been locked up captive.
Kwa sababu yake tunashindwa na kutengeneza.
And Satan ministers to you every time because we cannot repent.
Tengeneza na ndugu yako, tengeneza na mke wako, tengeneza na bwana yako, ili upate heri.
Repent and fix with your beloved. Repent and fix with your wife and your husband. So you might receive blessing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome Luka 15 wa 17.
We're going to read in Luke chapter 15.
Luka 15:17.
Chapter 15, verse 17.
15:17. Alipozingatia moyoni mwake
Alipozingatia moyoni mwake
When he came to his senses, he
alisema,
alisema,
said,
watumishi wangapi wa baba yangu
how many workers of my father's
watumishi wangapi wa baba?
wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nitakufa kwa njaa.
that have got enough food?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwana mpotevu wakati ambapo aliharibu, baba yao akawagawia kila mtu sehemu yake ya mali.
The lost son, when his father gave them their inheritance, he went over there.
Yeye akaenda huko, alienda sehemu za mbali, akaenda cheza na mali ya baba yake,
He went very far. And he went and played with his father's position.
akavurugana na wamama,
And he went with the women.
akamaliza mali yote kwa anasa.
And he finished all his assets.
Alipomaliza hivyo,
And when he done that,
alianza sasa kuhangaika.
and he started to suffer.
Alihangaika aende wapi?
And he was suffering where he should go, who he should go to.
Aende kwa nani? Alifikia kwenda kwa tajiri mmoja aliyekuwa anafuga nguruwe zake.
And he went to one wealthy man who had a pigs.
Alikuwa anafuga. Akaanza kulisha nguruwe ili apate kidogo makombo ambayo nguruwe inaacha.
And he went to feed the pigs. So he can receive what was left from the cow of the pig.
Alikula chakula ambapo nguruwe zinakula.
He was eating where the pigs were eating.
Lakini ingawaje alikula hiyo makombo, alizidi tu kuhangaika.
And we continuing to eat that, he continued to suffer.
Mwisho wa siku alikumbuka,
At the end of the day, he came to his senses.
akajuta.
And he cried out.
Sasa mimi nahangaika na njaa,
He said, I am suffering because of hunger.
na watumishi wa baba wanakula wanasaza, na mimi nahangaika.
And the higher servants of my father, they eat enough food, and I hear suffering.
Acha nirudi kwa baba.
Let me go back to my father.
Mwana mpotevu alijuta,
The last son regretted.
alikumbuka ni wapi alikuwa,
He remembered where he has fallen.
akafanya hatua, anarudi kwa baba yake.
And he took a step and went back to his father.
Baba yake akamuona kwa mbali, akaenda mbio, akamkumbatia mwanaye, akasema ya kwamba baba, sistahili mimi kuitwa mwanawe, mimi si mtoto wako, uniweke kama mchakazi wengine.
And his father saw him from far away. And he ran and hugged him. And he said, Father, I am not worthy to be called your child. I am not worthy to be called your child. Make me as your servant like others.
Baba, mimi siwezi kuitwa mwana wako,
Because I cannot be called your son.
tangia kuli mbingu na dunia siwezi kuitwa mwana wako.
Heaven and earth, I cannot be called your son.
Baba yake akasema ya kwamba mwanangu, mwanangu, ulikuwa unakufa, ulikuwa unakufa, umefufuka.
And his father said, My son, my son, because he came. You were dead, but now you have resurrected.
Ulikuwa unapotea, umeonekana.
You were lost, but now you are found.
Akaita watumishi, leteni mavazi mazuri na mulete yule mwananyama aliyonona.
And he called his servant, bring beautiful clothes, bring a good meat,
Wakachinja, wakafanya sherehe pamoja na mtoto wake.
and they made a celebration with his son.
Alikumbatia mtoto wake, wakala meza moja, sherehe ikafanyiwa.
And he hugged his son because they met again.
Unaona, baba ni baba,
You see, a father is a father.
na hata wewe na mimi, wakati unapokosea,
Even you and I, when you sin,
kumbuka nilifanya nini.
Remember what you have done.
Jikontrole maisha yako.
Control your life.
Niko wapi?
Where you are.
Mbona kwa nini mimi nihangaike na baba iko?
Why am I suffering?
Mwambie Bwana wa huruma atakukumbatia.
Tell the Lord and He's going to hug you.
Kristo atakukumbatia.
He's going to embrace you.
Bado tukingali na neema.
And because He is a grateful God, and His grace to us is to understand
Neema yetu sisi ni kujitambua, ni kupenda kutengeneza maisha yetu.
and to love to repent and fix our path.
Tungali na wakati wa kutengeneza. Hautatengeneza umeshakufa.
You cannot fix your life and repent when you're dead already.
Hapana. Mwana mpotevu alifanya hatua kwa baba yake.
But the last time did a step to his father.
Alifanya hatua, akaenda kwa baba yake.
He made a step. And he went to his father.
Na hata sisi tufanye hatua, wewe fanya hatua na mimi nifanye hatua, ili tumwendee Bwana.
And to us, we have to make a step. You and I to make a step. And to go our Lord when we sin and tell the God of forgiveness to forgive you.
Unapokosea mwambie Bwana wa huruma, atakuhurumia, atakuosha, atakusamehe,
He's going to cleanse you and he's going to forgive you.
hatakukataa. Wewe si mtoto, wewe ni mtoto.
He's not going to reject you because you are his child.
Mtoto akilia kwa baba yake, lazima baba yake atakumbatia mtoto wake.
When a child cries to his parent, his father has to embrace him.
Na sisi tukingali na neema ya kutengeneza maisha yetu, tutengeneze maisha yetu ili siku moja tuwe na heri.
And we still have that grace to go and fix our life. Let's fix our life so one day we can be blessed.
Tengeneza maisha yako ili siku moja Bwana akukumbatie.
Fix your life so one day God can embrace you.
Bwana afanye sherehe kwa ajili yako mimi na wewe.
So God can give a testimony because of you.
Ndipo siku hiyo Bwana atasema, njooni wanangu ninyi mlioshinda dhiki ya hapo duniani.
And that day, the Lord will say, come unto me, those who have conquered the suffering of the earth.
Tuseme hata kama wewe ni mwimbaji mzuri, wewe ni mhubiri mzuri, wewe ni mtoaji mzuri, na kama haupendi kutengeneza, unakuwa unafanya kazi bure, unakuwa unapoteza muda wako.
We say if you even a good singer and or a good person, and you give very well, but if you do not love to repent, you are just working for nothing, and you're just wasting your time.
Usikubali kupoteza muda wako.
Do not love to waste your time.
Hata kama unafanya kazi kanisani ya hali gani, na kama haujitambue, haupendi kutengeneza, na siku hiyo Bwana naye atakuona.
Even if you're serving in church with a great work, if you do not understand yourself and repent,
Bwana naye ile siku atakuwa na hasira, kwa sababu wewe alikuokoa, tena wewe haukupenda kuwa pamoja naye.
and that day God is going to be angry because he saved you, but you did not love to be with him.
Siku hiyo Bwana hatakuwa na huruma,
That day God is not going to be merciful.
atabagua kondoo na mbuzi.
He is going to choose from lamb and a goat.
Je, wewe utapelekwa kwenye mbuzi au kwenye kondoo?
Are you going to be on the side of a lamb or a goat?
Watakaopelekwa mkono wa kuume wa Bwana ni wale ambao wanaopenda kutengeneza maisha yao.
Those who are going to be put on the right hand of the Father are those who love to repent and fix their life.
Haujue siku yako, hatujue siku ya Bwana.
You do not know your day. You do not know the day of the Lord.
Hapa tulipo kila mtu ana siku yake.
Even where you are, everybody have their own day.
Kule kwetu Kazimia siku hizi, kwa hii wiki tu hii kumekufa watu sana.
There's a word that you say, even this week. There's a lot of people who died
Sehemu kijiji kinayoitwa Sele, mbele ya Kazimia, unatoka Kazimia unafika Iyungu, pale mbele ya Iyungu pale.
in Sele.
Mwai wiki sijui kama ilikuwa siku ya tatu,
In this week, I don't know if it was Wednesday,
mvua ilinyesha ya ajabu, na kuna kuaga ka mtu kadogo, lakini mtu ulijaa usiku, watu wote wako kwenye usingizi.
it rained, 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 and there was a small river. But the river was full, everybody was sleeping.
Hivi niko nakwambia, tuko na vilio ajabu.
Here I am telling you, we have a lot of funeral.
Yeyote aliyekuwa na ndugu pale kijiji cha Sele wanalia sana.
And those people who have cousins in Sele, they cried.
Kuna kufa watu 100 na kidogo, 40 ndio wako babrese.
Because more than 100 people died.
Watu wote walikufa, nyumba zilibebwa usiku.
Many people were died and the houses were taken.
Na kama wewe haukutaniwa unatengeneza maisha yako, utakuwa wapi?
And if death comes, you haven't fixed your life, where are you going to be?
Utasema nitatengeneza maisha yangu wakati nitakapokufa.
You're going to say, I'm going to fix when I die.
Unajua siku yako ya kufa au ujue siku yako ya kufa?
Do you know your death day? You do not know your death day.
Anayejua ni Mungu peke yake.
The only person who knows is God.
Cha msingi tutengeneze maisha yetu ili siku moja tumuone mkono wa Bwana, ili siku
The greatest is to fix our life. So one day we can see the hand
Of God.
Tuwe pamoja na Bwana kwa yale makao ambaye alituandalia sisi.
So one day we can be with God. To that place that He prepared for us.
Ameandalia wale ambao wanaokubali kutengeneza maisha yao.
For those who have agreed to fix their life.
Hezekia alitengeneza maisha.
Ezekiel fixed his life.
Alikubali ujumbe ulitoka kwa mtumishi.
He agreed the message from the servant of God.
Hezekia akakubali, akatengeneza maisha yake.
Ezekiel agreed, and he fixed and repented and fixed his life.
Alipotengeneza maisha yake, Mungu akamwambia, kumbe wewe ni mtoto mzuri na kuongezea siku za kuishi.
And when he fixed his life, God said, you are a good person, and I'm going to add many years to you.
Akamwongezea ingine miaka ya kuishi. Uishi hii ingine siku, naona wewe ni mtiifu.
And God gave him more, more years because he was obedient.
Na hata sisi tuwe watiifu mbele za Bwana.
Let's be obedient before God.
Tuwe watiifu mbele za Bwana ili Mungu akuongezee na wewe siku.
Let's be obedient before God. So God can give you many more days.
Atakuongezea siku tu ukitembea pamoja naye, na atakuongezea siku.
If you walk with him, he's going to add more days to you.
Tujitambue ni wapi tulikuwa na wapi tuliko na wapi tutakwenda.
Let's understand where we were, where we are, and where we're going to go.
Hapo tutakuwa sambamba na mapenzi ya Mungu.
Right there, we're going to be together with the will of God.
Tusimame.
Let us stand.
Tusimame tumuombe Mungu.
Let us stand and